Taja wote na wenzao wote. Hatuwezi kuimarisha makipa wetu kama tuna makipa wa kigeni hapa. Tunahitaji kuwa na makipa wa kwetu hapa. Lakini nafasi ya nani, Yakubu anaweza kadaka Simba akiwa kipa namba 2. Ndio itatokea hivyo kwa sababu itakuwa hamna ujanja. Sina, lazima adake kama kipa namba 2. Kwa sababu kama nakukumbusha Ali Salim alikuwa akidaka kama kipa namba 2 na haina ujanja, kwa sababu ukiangalia yeye mwenyewe atakuwa anafanya kazi yake kwa juhudi. Wanadhani anataka afanye abaki JKT. Angependa kwenda timu kubwa, kama itakuwa ni Azam, itakuwa ni Yanga, itakuwa ni Simba, angependa kwenda timu kubwa. Nani hataki kusajiliwa kwenye klabu namba 5 kwa ubora Afrika? Hakuna. Hata hao wachezaji wa nje wenyewe wangetaka waje kwa, wangefurahia kuja Simba kwa sababu ni klabu namba 5 Afrika, sio jambo dogo. Kwa hiyo ana haki ya kuja kusajiliwa pale, lakini sasa atafanyaje? Kwa hiyo anakwenda kupambana na yule bwana. Itakuja kuna siku mechi ziko nyingi, atadaka mbili tatu, lakini kwa maana ya ubora hawezi kuwa na ule, kwa maana ya kwamba hapata mechi chache, kwa playing time yake itakuwa iko chini. Kwa nini playing time yake inakuja chini? Ndio kwenye ile hoja yangu ya msingi, tubaki kwenye nafasi ya goalkeeping, makipa ni wazawa basi, kwamba tutasajili wachezaji wa kigeni kama ndio ni hao 10, basi hao 10 wanaokuja wao wanaocheza ndani. Kwenye huko ya vijana kama ni ngalangala, watu wache mangalangala yetu hayo, tutakwenda mpaka itafikia tu watakaa sawa na watakuwa imara na watakuwa bora. Inawezekana. Sasa tutawapima vipi kuwatoa kwenye huo ngalangala wakiwa hawachezi? Maana yake wataenda kubaki kwenye viwango hivyo hivyo, mazoezi mazoezi hauchezi, mazoezi mazoezi hauchezi. Kwa hiyo mimi naamini kuna kila sababu ya kulisikiliza hili na ulisema kila siku nimekuwa nikiwaambia TFF na wasiingie uoga, kwa sababu najua pressing kubwa watakuwa wanapata kutoka kwenye hizi clubs. Umeona tuondolee Diarra wetu, umeona tuondolea nini Kamara wetu. Ondoa, peleka Diarra kwao, peleka Kamara kwao, peleka wengine wote kwao. Hawa makipa hapa Tanzania watapatikana tu. Moja ya nchi zenye best talent ya goalkeeping ni Tanzania hapa, na history inaonyesha. Wako watu wakina nafasi ya kucheza hawaipati. Wawaachie makipa wa Tanzania, wao utaona tu. Hii mambo sio ya pimpin, sio ya Diarra nani, yote yatafutika, yataenda.
Juma, umesikia kauli mbiu ya Yanga?
Wanasema nini?
Safari wanasema wanapiga kwenye kichwa.
Sema haki ya Mungu.
Wanasema wanapiga kwenye kichwa.
Wanawapiga nani sasa?
Si Simba?
Basi hebu acha tuone ligi ianze, mechi ifike, tuone kama kweli wanapiga kichwani. Sio kusema anapiga kichwani wakapigwa wao shingo afu ikawa tofauti. Hebu tusubiri tuone.
Leo tunashuka dimbani timu ya taifa. Tumeshamaliza chani, sasa hivi ni kufuzu AFCON, kufuzu World Cup Marekani. Tunacheza leo na tarehe 9 tutakuwa visiwani Zanzibar. Tunamaliza na Niger leo dhidi ya Congo. Neno lako kwenye hii michezo miwili?
Ni mechi muhimu sana kuliko tunavyoiangalia. Na mimi naiangalia tofauti kidogo, na naamini kama ni benchi ya ufundi au viongozi walioambatana na timu watakuwa na nafasi ya kuwaambia wachezaji kwamba wafanye nini kwenye hiyo mechi. Na nazungumzia hivyo kwa nini leo tukishinda dhidi ya Congo halafu tukaenda kushinda mechi inayofuatia dhidi ya Niger, maanake tunapata nafasi ya kwenda kucheza playoff za World Cup. And I think zitachezwa si America au wapi. Kupata nafasi ya kucheza playoff ya World Cup tu sio jambo dogo. Kwanza kwa wachezaji na experience na timu tofauti tutakazokutana nazo, lakini pili kuwatangaza wachezaji wetu na kuitangaza nchi yetu, kwa sababu kutakapokuwa unachezea itakuwa ni sehemu kubwa sana. Na playoff za World Cup zitatazamika kwa ubora mkubwa, kwa sababu itakuwa ni mara ya kwanza ndio, kwa sababu inachezwa hivyo. Unajua hii itakuja kwa sababu kutakuwa kuna idadi kubwa ya timu kutokana na kubadilisha kwa mfumo. Kwa hiyo wachezaji nafikiri wanapaswa waichukulie very serious kwamba tutakapopata nafasi ya kucheza playoff ya World Cup, moja, you never know, unaweza katokea tukafanya vizuri tukasonga mbele, lakini hata kama hatutasonga, kuipata nafasi hiyo ya playoff ya World Cup kwetu sisi kwenye football ya Tanzania itakuwa ni history, itakuwa ni record, lakini itakuwa ni kichochezi cha kupiga hatua ya mabadiliko ya mpira wa Tanzania.
Jezi umeiona? Mnyama.
Jezi ya mnyama mimi kuna kitu nimeona na ningependa niwe wazi vile vile. Najua nitawauzi watu tena. Jezi nzuri. Jezi nzuri. Safari hii Simba wamekuwa na jezi nzuri kuliko watani wao. Mimi kama nilivyosema toka mwanzo, jezi ya Yanga safari hii wamebananga, nilitumia neno hilo. Msema kweli kipenzi cha Mungu. Lakini jezi ya Simba nilikuwa na ushauri kama watakubaliana na mimi, na wakiwa hawakubaliana na mimi pia wana haki, kwa sababu na mimi na haki ya kuzungumza nachokitaka. Wanaskani jezi nzuri kwa sababu ni technology na wamepiga hatua kwenda kwenye Diadora, lakini kuna kasoro moja mimi naiona na nilikuwa nafikiri Simba wanapaswa walipwe. Ukiangalia Simba hapa kuna Diadora. Alafu ukishuka hapa kuna Jayrutty, alafu ndio unakutana mdhamini mkuu. Kwa level ya Simba club namba 5 kwa ubora Afrika, ile Jayrutty hapa inaondoa ile hadhi ya jezi ya Simba kwangu mimi. Na nilikuwa najaribu kuangalia, nasema kama ni Jayrutty Jayrutty ni kampuni ambayo yenyewe imefanya connection ya mkataba between Simba na Diadora. Sasa kwa nini yenyewe imeingia hapa? Kwa sababu Jayrutty inakuwa ndani ya Diadora. Kwa hiyo kuweka tena hapa na mdhamini mwingine hapa, mimi kwangu nilikuwa naona kama vile Simba wanapaswa walipwe na Jayrutty. Kwa sababu mdhamini akikaa hapa Adidas, yani Adidas tu. Tumemaliza hapa. Kwa hiyo mfano ikiwa labda sijui kampuni iliyokutanisha inaitwa Jembe Garment, sijui inaitwa sijui Jembe Nshike Nshike, sijui haiwezekani tena hapa tena Jembe Nshike Nshike ikakaa hapa. Hapa paitakiwa pawe plain kwenda kwa mdhamini mkuu. Kwanza inatengeneza distraction ya mwangaliano kwamba unapoangalia matangazo yale. Kwa hiyo hii Jayrutty hapa mimi kwangu nilikuwa nashauri kama wataweza kwenye jezi watakazo print tena Simba waitoe. Mimi ninaamini kwa muda aliokaa nje ameona Simba sehemu ambayo ilikuwa inateleza, anaona, naamini pia akiwa nje alipata nafasi ya kujitafakari na kuona wapi alikosea, labda angefanya jambo fulani lingekuwa ni zuri zaidi. Sasa hivi amerudi kama mjumbe wa bodi tena, sio CEO. Ana nafasi tena ya kumsaidia sana CEO wa Simba ambaye ni Zubeda, ambaye ni mama mwenzake, na ni jambo zuri pia kwa Simba kuonekana wanaendelea kuwaamini kina mama. Sasa hivi unajua una wana mjumbe kwenye mwingine kwenye bodi tena ni mama, kabla hapo alikuwa Asha Baraka ni mama, na wana CEO mwanamke Zubeda. Kwa maana yake nafasi pia kwa experience kupitia Barbara pia inawezekana pia Zubeda akapata msaada mkubwa wa kujifunza baadhi ya vitu ambavyo vitamsaidia kuimarisha kutokana na kile alichonacho yeye mwenyewe. Kwa hiyo mimi naona ni bodi nzuri ambayo wanasimba wanapaswa kuiunga mkono na kusiingie personalities. Yaani kwa sababu labda mimi nampenda fulani hayupo basi najisikia vibaya, au nilikuwa si fulani nampenda ameingia ndio nafurahi sana. Yaani malengo na nia iwe Simba, isiwe watu binafsi, kwa sababu hawa wote ni wajumbe wa bodi ya ukurugenzi ya Simba. Issue hapa ni Simba kwa maana ya klabu yao, na isiwe issue ni mtu mmoja kwamba mzuri au Saleh Jembe.
Mo Dewji sasa Saleh, nafasi yake watu wanajiuliza sasa, ameondoka moja kwa moja ama atakuwa anapata feedback kutoka kwa bodi, nafasi yake ikoje ndani ya Simba?
Unajua, sijui mimi naona kwamba watu wa mpira ni wepesi sana kusahau. Kuna vitu wanaweza, najua wewe unalouliza, nimeona watu kwenye mitandao ya kijamii pia wanauliza. Mo Dewji alivyomteua Salim Try Again akawa mwenyekiti wa bodi, alikuwa ameondoka? Si alikuwa bado yupo Simba? Na kama unakumbuka yeye ni mwenyekiti, ni rais wa heshima wa Simba, bado yupo. Lakini nafasi yake kubwa kwenye Simba ni mwekezaji. Ndio mtu anayeweka hela nyingi kuliko mtu yoyote. Sasa anaondoka vipi? Badala yake ana nafasi ya kupata kila kinachoendelea kutoka kwa mwenyekiti wake wa bodi ambaye tuseme ndio tumuite rais wa Simba, si ndio? Lakini ana nafasi pia yeye ya kupata kila kinachoendelea kwenye wale watu wa bodi. Na ukumbuke yeye kama mwekezaji kwenye bodi anaingia na anaambiwa kinachoendelea, watafanya, watapanga, watashauriana, ikitoa, ikiweka. Kwa manake kitendo cha yeye kumteua mtu, manake bado anaendelea yuko bado ndani ya Simba kupitia nafasi zake hizo mbili, lakini bado inatoa nafasi kwa Magori sasa alale na Simba, amke na Simba. Na mfano mimi ungeniambia alimshauri Magori, kitu cha kwanza ningemwambia wanaweza kawa hawataki kusema ndani ya Simba kuna makundi na kuna watu wamewekeza kwenye interest zao binafsi. Kwa hiyo ni vizuri sana Magori akawaunganisha wale wote kwa kuwarudisha, wakasahau tofauti zao, wakaungana ili waweze kumsaidia kazi vizuri. Lakini kama kuna wale watakuwa hawataki, basi sasa Simba watawachukulia kama hawa wapinzani wetu, wawe wanapambana na wapinzani wengine na wapinzani hao ambao hawataki. Lakini cha kwanza kwa Magori ni lazima awaite watu wote wa Simba, wakiwemo wale ambao hawakuteuliwa, walioteuliwa, waliokuwa mbali, waliokuwa karibu, waliokuwa na malalamiko yao, waje wakae waweze kujadili kwa ajili ya Simba yao na waweze kuifanyia kile kinachotakiwa na waitendee haki. Kwa sababu nikukumbushe, nimekuwa nikikwambia mara nyingi, Simba ni klabu inayobeba mioyo ya Watanzania wengi sana. Kwa hiyo wanapokuamini na wakakupa dhamana au ukapewa dhamana ya kuwafanyia jambo, basi ni vizuri sana kulisimamia ukiamini kwamba hii ni kwa ajili ya watu wengi.
Jembe, tumesikia upande wa Mo Dewji, lazima goli lazima atafanya kazi na upande wa club sasa, kwa maana ya kina Mzee Mangungu wa Shabaraka na wenzake. Pande hizi mbili kuna nyakati zilikuwa zinaonekana kama zina tofauti. Umezungumza Simba kuna matabaka, makundi hapo. Nini neno lako kwa upande sasa wa Simba ambao ndio wenye timu yao, mwenyekiti Mangungu na timu yake?
Unajua hawa wote ni Simba na mimi sijui, sijawahi kuwa na hofu sana na Mangungu kama watu wengi ambao mmekuwa mna hofu naye. Sasa mimi naamini Mangungu ni Simba na wale watu wengine ni Simba, Na Simba haiwezi kufanya vizuri bila haya watu wa kwa maana ya kwamba upande wa mwenyekiti Mangungu na upande sasa hivi wa mwenyekiti Magori, na ndio maana nimesema awaite watu wote walio na tofauti. Na Magori anapowaita watu kwenye kwamba kuzungumza nao wamuunge mkono ili waweze kuifikisha Simba kwenye malengo na nia wanayotaka kufanya, asiangalie huyu ni Simba upande wa klabu, huyu sijui Simba upande wa mwekezaji. Simba ni moja. Kwa kama kuna watu wana malalamiko hawafurahii jambo upande wa Simba Sports Club, bado wanapaswa kuwaita, kwa sababu hata Magori naturally ni mtu wa Simba Sports Club, mwekezaji amekuja baadaye. Hata Mo Dewji mwenyewe ni Simba Sports Club, lakini baada ya kuja swala la uwekezaji ndio maana amehamia upande anaonekana kama ni mwekezaji, lakini by nature ukimuuliza toka ameanza kuishabikia na kuipenda Simba, yeye ni Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba Sports Club ndio mzizi. Mwekezaji amekuja kwa ajili ya maendeleo na nature of life. Sasa hivi mabadiliko yamekuwa ni makubwa, lazima iwe hivyo. Kwa hiyo niliposema awaite watu wote namaanisha, lakini na mtu wa kwanza mimi ungeniambia, ningemwambia bana, kushauri Magori ukutane naye, angekuwa ni mwenyekiti Murtaza Mangungu, kwamba mkutane na Murtaza Mangungu, wakae wazungumze. Na mimi ninavyojua, sijui mambo mengine unaweza kuwa unajua hivi, kumbe liko tofauti. Sijawahi kusikia Magori ana tofauti na Mangungu. Kwa hiyo wakae wazungumze, waangalie zaidi interest za Simba kama klabu. Kama nimekuambia ni klabu inayobeba mioyo ya watu wengi. Wakae wajadili, waangalie nini watakifanya kuifanya Simba iende katika kile ambacho wanakitaka, lakini katika uendeshaji wao iwe smoothly, kwa sababu kama hamshirikiani hakuna maana ya kuwa na upande wa mwekezaji wala upande wa sports club kama hamna umoja, si ndio? Simba wana, nafikiri katika klabu za Tanzania moja ya kauli mbiu bora zaidi nafikiri ni ile ya nguvu moja, kwa sababu hiyo inaonyesha kwamba watu walioungana, watu wenye nia kufanya jambo moja. Sasa kama mkiwa ndani ya nguvu moja afu mkawa mnafanya nguvu 20, maana yake kuna tatizo kubwa sana kati yenu.
Jembe, tumeona Simba, lakini Simba ni kama wanajitengeneza wao wenyewe, Simba kama Simba, lakini kuna watu wana rate na Young Africans, kwa maana Simba wanajiimarisha kwa ajili ya kushindana na uongozi wa Young Africans kuanzia kwenye uongozi, lakini pia kwenye pitch, kwa maana ya kuchukua mataji na kuweza kufuta huo uteja wa kufungwa mara tano mfululizo. Ukiangalia kesho kutwa kuna ngao ya jamii.
Kujiimarisha kwa Simba ni kufanya vizuri. Kufanya vizuri ni kuzishinda timu zote including Yanga. Kwa hiyo si jambo baya kwamba kama wanataka kushinda nao. Unajua Yanga wamepata bahati, wao hawana Yanga nini, Yanga sio Africa Sports Club wala hawana nini, wao wana nani tu moja, mdhamini ndio mmiliki, yani anasimamia klabu, mwenyekiti wa klabu au rais wa klabu ni anatoka kwenye kampuni ya mdhamini. Kwa hiyo imekuwa ni bahati. Kwa hiyo so interest, business interest, na wao wanaifanya kazi yao kwa sababu unajua kwenye swala la timu imekaaje kwenye structure na masuala ya mabadiliko, kwa maana ya kwamba mnasema nini transformation. Simba wako very clear, wako wazi na wanaonyesha wamefika hatua gani. Sasa hivi tunajua kuna mwekezaji, tunajua kuna Simba Sports Club, lakini Yanga mnajua ni kuna nini?
Yanga moja, Young Africans.
Young Africans, nani mmiliki wa Yanga sasa hivi?
Wanachama wa Yanga.
Wanachama wa Yanga. Lakini unaamini kwamba wanachama wana nguvu yote tena kwenye klabu? Leo hawa 50, 51% they can say something, na ndio maana umesema Mangungu anaweza kama kuna jambo mwekezaji halijafanyika vizuri anaweza kalipinga. Jambo la Yanga halijafanyika vizuri, nani anapinga? Mkutano mkuu wanaweza wanapingaga umeona. Kwa hiyo hakuna, kuna shida, hamtaki kusema, na mimi nawakumbusha kila siku mwe mnahifadhi hizi clip zangu. The day will come I remind you kama nipo mzima au sipo, lakini hizi clip zitawakumbusha nyinyi kwamba pale kwenye swala la uongozi kuna shida kubwa sana, lakini watu hawamtaki kusema kwa sababu watu wameridhika na matokeo, kwa sababu wanaamini matokeo ndio kila kitu. Lakini the day will come kwamba kuna shida hapa, hakuna uwazi, there is no transparency, haionyeshi kwamba sasa asilimia ngapi ni za nani, asilimia ngapi za nani. Hiyo transformation yenyewe iko wapi? Mliambiwa toka siku zile, tukaambiwa ni bora ya La Liga sijui ya nini, iko wapi? Haifanyi kitu chochote, lakini hamtaki kusema, na bahati mbaya kwa sababu watu wote wamekuwa waoga kuzungumza, wanakuwa waoga kuzungumza kwa sababu ndani yake kumekuwa kuna mnasema nini ile mabwana na watwana, simeshaelewa. Kwa hiyo imekuwa ni vigumu watu kuweza kuzungumza. Watu wachache kama mimi ninayezungumza ndio nimegeuka adui wa wale ambao mabosi wao unawazungumza, kwa sababu sasa hivi unaweza ukamtaja mtu fulani akakukasirikia mtu hata ambaye umfahamu, ukamtaja mtu fulani kwamba hiki kitu fulani anakosea, ukakutana na mtu mwanaume mwenzako kanuna kapitiliza mpaka ukashangaa kinachomnunisha nini, kwa sababu watu wanaona kuzungumza ukweli Unawatibulia maduka yao, kuzungumza ukweli unawabana wasiwe na amani kwenye kazi zao, lakini intentionally sio hivyo. Mimi nataka kusema kwa sababu najua klabu za Simba na Yanga ni mali ya Watanzania, haziwezi kumilikiwa na mtu mmoja, kama ambavyo mimi naona kwa Yanga, mimi binafsi naona kwa Yanga kwamba Yanga they are very wrong kwenye vile wanavyokwenda, lakini watu wote hawawezi wakasema kwa sababu watu wote wanaogopa. Unajua siku hizi mtu akishakuwa na nguvu ya hela anaweza kuwa na urafiki na watu wawili watatu wanne hapo kiserikali, watu wote wanakuwa wanamuogopa. Lakini nafikiri kwa watu wengine, sio mimi. Mimi nataka kusema ukweli, kama takuuzi potelea mbali, ndio maisha yako namna hiyo.
Jembe, kuna story za GSM kuondoa udhamini kwenye vilabu vya ligi kuu na baada ya jana kutajwa tu Barbara, watu wakakumbusha kwamba Barbara aliwahi kukataa mkataba wa GSM kwenye kuwa mdhamini mwenza wa ligi kuu. Hizo story umezisikia kwamba GSM ameambiwa aanze kuvua zile nembo kwenye baadhi ya vilabu, abaki na klabu moja?
Mimi sijazisikia kiukweli, na kama unakumbuka siku zile Barbara alivyozungumza, mimi nilizungumza tofauti kidogo, lakini tukawa tunafanana. Mimi nikasema sioni shida kwa klabu kupata udhamini kutoka GSM. Maana Barbara alisema akiwa Yanga afu huko anadhamini klabu nyingine. Mimi nikasema sioni shida GSM kuzidhamini klabu, lakini shida yangu ilikuwa ni moja tu kwamba lazima GSM atoe mikono yake Yanga kama muhusika mkuu. Sijui unakumbuka? Kwa sababu haiwezekani yeye akawa ndiyo anayefanya kazi zote za Yanga halafu yeye tena anadhamini klabu nyingine, inatengeneza contradictions. Na ndio maana umeona kipindi fulani kikutana timu fulani ambayo ina udhamini wa Yanga, mfano Yanga na Mashujaa, wanasema watu na wadogo zao. Sijui Yanga na Pamba wanasema watu na tawi lao. Umeshaelewa? Kwa sababu hiyo, kwa sababu ilikuwa inatengeneza contradiction. Lakini kuna mtu kama unakumbuka kipindi kile akasema kwani GSM anaimiliki Yanga? Lakini mimi kuna uthibitisho wa vitu vingi vingi. Hata umekumbuka juzi wakati rais wa Yanga anachangia ile milioni 100 iliyoleta maneno mengi sana, alisemaje? GSM Foundation, kwa maana mimi napitia humo kwa sababu wao ni family, ni watu wale wale. Kwa hiyo ile ilikuwa ni uthibitisho. Lakini hata walivyokwenda kumuona mheshimiwa rais, si ndio? Ulimuona Ghalib pale GSM, yeye alienda kama nani? Mfadhili wa Yanga kivipi? Rais, mbona Simba kuwa mfadhili? Rais alitaka waone viongozi wa Yanga pamoja na viongozi wa Simba, lakini ukamwona Ghalib akiwa pale, maanake alikwenda kama kiongozi wa Yanga. Nafasi ile hakukuwa kuna nafasi ya mdhamini wa, ilikuwa ni issue ya mechi kucheza sio kucheza, mdhamini anahusika na nini pale. Kwa hiyo exactly. So hiyo ilikuwa ni uthibitisho pia wa kuonyesha kwamba GSM ni sehemu ya Yanga kama ambavyo nimekuwa nikisema na wanajaribu kata, lakini hata nini rais wa Yanga alivyosimama kuchangia na kusema kuonyesha vile, ilionyesha watu walikuwa wanasema amestaafu, amejiuzulu GSM, lakini pale alivyozungumza alisema yeye mwenyewe kama ni family kwamba hapa sisi na mimi kwa sababu tuko kampuni na mimi nahusika, si alisema mwenyewe. Sasa hapo shida ni nini? Sisi kama alisema yeye, nyinyi mlikuwa mnang'ang'ania ameshaondoka. Kwa hiyo kuna hii contradiction hawataki tuiseme, na nafikiri hata wakiisikia itawaudhi, lakini bahati nzuri simtukani mtu, si I'm not going personal, na kwenda kwenye hoja ya msingi ya kwamba kuna tatizo kwenye swala la uongozi ambalo linapaswa kufanyiwa kazi. Sasa kama wao wataona haliwezi kufanyiwa kazi, mimi na kauli moja naipenda sana na ndio naiamini, time will tell.
Jembe, tumeona Simba wamemsajili Nangu lakini na Yakubu. Kelele zimeanza, sio kelele, ni maoni. Tunaenda kumpoteza kipa mwingine wa timu ya taifa, kwa maana Young Africans wao na kipa wa kigeni Djigui Diarra. Tumeona Simba wana Pinpin Camara, Azam wamemsajili Fofana. Hizo ni timu ambazo tunategemea kuwapata makipa bora. Yakubu ni sawa kwenda Simba, maana yake watu wanaona anaenda kuipoteza nafasi yake ya kuwa Tanzania 1 kwenye national team na tukiangalia tuna AFCON. Je, anaweza kwenda kucompete hapo kuchukua nafasi namba moja kwa Pinpin Camara?
Nyinyi mmeangalia kwa karibu kidogo, lakini mimi nataka niangalie mbali na nikukumbushe. Mimi ndio mtu pekee na ninaendelea kuwa mtu pekee na nitasema mpaka litatokea. Napinga makipa wa kigeni Tanzania. Napinga. Mimi napinga makipa wa kigeni Tanzania wote. Wewe.